Daraja jipya la Tanzanite mkoani Dar es Salaam lililopo maeneo ya Selander limeanza kutumika kwa watumiaji wa vyombo vya moto pamoja na waenda kwa miguu, huku foleni ya magari iliyozoeleka majira ya asubuhi kuwepo katika daraja la Selander ikitoweka. Benjamin Mzinga na taarifa zaidi.
Shamra shamra za kuanza kutumika kwa daraja la Tanzanite zimejiri mapema hii leo, ambapo ITV imeshuhudia vyombo vya moto na watembea kwa miguu wakipita kwenye daraja hilo ambalo ujenzi wake ulianza tangu mwaka 2018.
Nyingine ambayo inaweza ikachukua zaidi ya miaka mingine miwili mbele ya yule muda uliokuwa umepangwa rasmi. Na leo hii tumefungua daraja hili linatumika, tunaamini litapunguza msongamano kwa sababu sasa tutakuwa na sehemu mbili, upande ule wa zamani na upande wa huku.
Aidha, kwa upande wao watumiaji wa vyombo vya moto pamoja na wafanyabiashara wamezungumzia umuhimu wa daraja hilo.
Lakini pia hii ni chachu ambayo itachochea kitu kinaita zile wawekezaji waje kutoka nje, kwa sababu wakiona pia huku tunaweza kuwekeza ndani, watu ma investors watatoka nje watakuja kuwekeza zaidi kwenye nchi. Kwa hiyo tutaendelea vizuri, na pia sasa hivi tupongeze, uchumi unaendelea vizuri, uchumi unakuwa kwa asilimia karibia 4.8.
Tumepongeza sana sababu kuanzia sasa hivi unajua foleni sasa hivi kule hamna. Sasa hivi magari yanaenda vizuri tu.
Yaani atakuja tu, ukishaanza kuweka barabara na ukishaweka miundombinu mizuri, wawekezaji wataingia. Kama mama yetu alivyosema, analeta wawekezaji. Kwa hiyo wawekezaji wakija wakiona sehemu inapendeza namna hii na barabara ziko na kila kitu, barabara zote two ways mpaka kule Coco Beach kote two ways.
Wakati magari yakipita kwenye daraja jipya la Tanzanite, kamera ya ITV ikamulika daraja la Selander na kukuta hakuna msongamano wa magari yanayoingia mjini kama ambavyo imekuwa ikizoeleka kwa majira ya asubuhi. Kutoka Dar es Salaam, mimi ni Benjamin Mzinga wa ITV.